Ongoza kwa mambo ya ushoga Tanzania. Ukitaka kujua watu wa mashoga, wale watu wajaoa Tanzania. Waimbaji wa Tanzania wote, hakuna mtu ako na bibi. Diamond bibi yake ni P Diddy, na P Diddy alifungwa kwa sababu ya hiyo tabia. Wewe Suluhu Hassan umechukua Diamond ndiye anakuchapia ngoma yako kwa kampeni, ati tunamleta Mama Suluhu, tunamleta. Kumbafu wewe. Wewe ni shoga, umepanuliwa nyuma. Mama Suluhu Hassan, leave alone Kenya. Try to speak about Kenya. You are going to see. Hata hii imekupita tu kizungu. Jaribu Kenya tena, utaona ile kitu hujaiona. Hii kizungu yenye naongea hapa, Mama Suluhu Hassan, you cannot understand. You are a slow learner. Ala, Kenya tuko sawa in education. Ukitaka madaktari wale wamehitimu Kenya. Saa hii wale madaktari wanafanya kazi Germany, Europe, kule South Africa na Nigeria kule, wanatoka hapa Kenya. Ukitaka wale maloya wamebobea East and Africa, Kenya. Sasa wewe hebu Mama Suluhu Hassan ama wa Tanzania mnajipiga na Kiswahili, mnatushindia tu Kiswahili. Na Kiswahili utaenda kuongea na Joe Biden Kiswahili. Utaenda kuongea hata P Diddy ndio nani atoe nguo, alimwambia kizungu kubwa.
Nuru na bidii.
Na akaona nani Diamond akaona milioni 20 kwa table P Diddy ameweka na kizungu imempita, akaamua kutoa longi kuinama, mafuta chuma ikapita. Ametoka kwa ndege anakaa hivi, hata hawezi tembea. Kwani ulipigwa shoti 10? P Diddy kupiga hiyo kenga hata shoti 20. Juu pesa yako ndio ilikuwa inamkula. Sisi hapa Kenya mtu akifanya ushoga ring, mtu akijaribu mambo ya ushoga,
Tutawasafirisha ya Tanzania.
huyo juzi nani alikuwa anataka kujaribu Kasipul, alikuwa anataka kujaribu venye tulimpatia indicator, walai Kasipul alibeba mikono juu.
Tunasafirisha. Kasipul asipochunga atakaa huko.
Na sisi sheria yetu ya Kenya hatuwezi. Wewe kwanza Mama Suluhu Hassan haujachaguliwa,
Amekaa kiti ya marehemu.
umekaa kwa kiti ya marehemu. Kama wewe unapenda amani Tanzania na unataka kuwa kiongozi bora, kwa nini umeweka Tundu Lissu ndani? Kwa sababu unajua Tundu Lissu atakushinda kwa election. Na hii ujinga ya Tanzania hatukushika upinzani uweke ndani, hapa Kenya jaribu. Jaribu shika Raila Odinga, jaribu. Hata Ruto mwenyewe anajua. Na ndio unaona Raila amechukuliwa huko. Huwezi shika Raila Odinga hapa Kenya. Serikali zote, yule mwenye alikuwa na hiyo ujinga ni Moi, na hiyo iliishwa na wakati. Kwa hivyo nyinyi wa Tanzania naona mko na kelele sana, wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya. Wa Kenya, sisi ni very wise man. Intelligent man. Very wise man. Tanzania, don't speak about Kenya. I'm warning you. Keep quiet. Hata hii kizungu hamjui. Mnyamaze kimya. Kimya. Kizungu hamjui. Mnatushinda na Kiswahili. Lakini kizungu, my friend. Hey. Me, I'm speaking natural English.
Hata Kiswahili yao ieleweki.
Natural. Kiswahili yenu ieleweki. Nyinyi mnatuambia nyinyi watu, wewe Mama Samia Suluhu Hassan, wewe ndio umeleta hii shida.
Ati njoo, njoo. Sisi tunawajua.
Na wale watu wanaingia kwa inbox yangu mkinitumia voice ati Mama Suluhu Hassan, ati Nuru Okanga wewe, ati sijui umefanya.
Mimi wamenitusi Nuru.
I don't care.
Basi, watu wamenitusi.
I don't care. Mimi ni mwanaume. Na nyinyi kama Watanzania mnasema hamtukutaki kwenu, tutabeba viwete zenyu zote tuweke kwa lori, tumwage pale kwa mpaka zifuke.
Tupeleke huko. Watu wanaombaomba ni hao.
Omba omba. Na nyinyi pia mnadharau Kenya. Na Kenya inalisha, Kenya ndio Afrika mzima, Kenya ndio parastatal. Parastatal, Kenya ndio kama Amerika kwa nchi za Afrika zote.
Yeah.
Kenya ndio inapenda wageni. Ukikuja Kenya, Watanzania wanauza kahawa, wa Burundi, wa Kongo, Masudanese, ma Nigeria. Hapa Kenya ndio wanakuja kwa sababu pesa yetu iko na dhamana.
Nimesema 1,000 ya Kenya inanunua shamba Tanzania eka 10. Wewe Mama Suluhu, wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo. Na hii habari ikufikie. My name is Nuru Okanga. Can you search me in my Facebook?
Subscribe pia.
Subscribe my Facebook. Comment my Facebook. Comment my TikTok. Comment my Instagram. Do you know Instagram?
Asipo comment,
Do you know, where Mama Suluhu, do you know Instagram?
do not write Instagram.
Do you not write Instagram? Do you not write my phone? Do you not write phone? Mama Suluhu Hassan in English, not in Kiswahili.
Babes.
Respect Kenya.
So unataka kusikia?
Please, Mama Suluhu Hassan, respect Kenya. If you cannot going to respect Kenya, I'm going to deal with you one on one. Publicly, personally. Wewe, mheshimu wa Kenya, nyinyi wa Tanzania, nimeona mko na kiburi na mnafanya kiburi, na hapa Kenya ndio Boni Mwaitege akitaka kununua gari anaitwa anaimba hapa Kenya, tunamchangia pesa. Ushaiona mwimbaji wetu akikuja huko Tanzania kuimba, kuperform? Ushaiona? Rose Muhando amekaa hapa Mombasa mpaka tumempea shamba, tumempea visa ya Kenya. Alafu nyinyi mnadharau wa Kenya. Mheshimu wa Kenya na Mama Suluhu Hassan, uapologize kwa hiyo maneno uliongea. Uombe msamaha kwa viongozi wetu. Martha Karua si activist. Willy Mutunga si activist. Wale ni watu wamesomea law katika nchi yetu ya Kenya. Tupatie heshima, tuwapee heshima. Na kama mtaki kupeana heshima, mtajua ni kwa nini kuku inakojoa pamoja na mafi hapa Kenya. Mtupee heshima. Kwa sababu nyinyi wanamuziki wenu wote wanakujanga hapa Kenya kuperform. Hata Diamond every year December anakujanga hapa kuperform. Sa perform huko Tanzania. Na hii mwaka tumesema sisi kama vijana wa Gen Z tumeapa juu ya hiyo matamshi yenye Suluhu alitoa. Popote Diamond atapanga event, popote Diamond atapanga event, my friend, hiyo event haitafanyika.
Asijaribu kukuja hapa.
Usijaribu Diamond kukuja hapa Kenya. Na bado nyinyi kama waimbaji, ukijua umeshakanyaga hapa Kenya, Boni Mwaitege, nani Christine Shusho na Nyuki, yule anaimbanga Nyuki, yule alikuwa mwizi akakata mkono na akaokoka.
Christine Shusho. Mata Mwaitege.
Tafadhali muingie kwa social media muombee president wenu msamaha, kwa sababu amewamwagia unga. Hata hapa Jacaranda hamtakanyaga mkikuja kuperform crusade hapa Jacaranda. Na mimi ndio Simba ya Jacaranda hapa mjue. Kwa hivyo nikiambia Boni Mwaitege don't step Jacaranda, usikie. Na ukikuja Boni Mwaitege, ukijaribu Christine Shusho, ukijaribu, mimi nawaambia kama mchezo, ati president wenyu anatudharau alafu mkuje mperform hapa, tuwawache. Kwani sisi ni Sulolana kama Tanzania?
Mudavadi pia ndio mwingine mjinga.
Mudavadi pia. Una